Tusimame. Asanteni, karibuni tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dkt. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo hapa, Mheshimiwa Dkt. Bashiru Ali Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi, Dr. Binilith Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, ndugu makatibu wakuu mliopo hapa, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi mbalimbali mlioalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana Ikulu. Mheshimiwa Rais, tupo hapa asubuhi hii kwa ajili ya tukio la wewe kupokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali na taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Na taarifa hizi ni kwa mwaka wa fedha wa 2019-2020. Mheshimiwa Rais, sote tunatambua kuwa taifa lipo katika maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Utapokea taarifa ya CAG na TAKUKURU ikiwa ni kwa mujibu wa sheria inayotaka taarifa hizo kupokelewa sio zaidi ya tarehe 28 Machi ya kila mwaka. Mheshimiwa Rais, pamoja na utambulisho ambao nimeutoa, naomba pia utambue uwepo wa viongozi wengine mbalimbali ambao wamehudhuria katika tukio hili. Tunao wenyeviti wa kamati za Bunge, tunaye mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali PAC Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka, tunaye mwenyekiti wa kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC Mheshimiwa Grace Tendega, tunaye Mheshimiwa Atupele Mwakibete, mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC, tunaye Mheshimiwa Silo Barani, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, na tunaye Mheshimiwa Humphrey Polepole, mwenyekiti wa kamati ya utawala na serikali za mitaa. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa tukio letu la leo ni la kupokea taarifa na kusingekuwa na maneno mengi, naomba kwa ruhusa yako tuanze moja kwa moja kazi kwa kuwakaribisha wanaowasilisha taarifa, na kwa kibali chako katika hatua ya kwanza naomba kumkaribisha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndugu Charles Kichere aweze kutoa taarifa za CAG. Hizo ni taarifa kadhaa na maelezo kwa kina atayatoa yeye. Karibu sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania. Waheshimiwa mawaziri mliohudhuria, ikiwepo Waziri wa Fedha Dr. Mpango, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Dr. Balozi Bashir Ali, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wenyeviti wa kamati za Bunge, watumishi wenzangu wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na afya njema kuweza kuiona siku hii ya leo. Pia nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako ili kukutana nasi pamoja na kwamba una majukumu mengi yanayokukabili katika kusimamia taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, natoa pole sana kwako binafsi na kwa taifa kwa ujumla kwa msiba mkubwa wa kumpoteza mpendwa wetu hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. Mheshimiwa Rais, aidha nakupongeza wewe kwa kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutakia kila la heri katika majukumu yako mapya ya kuliongoza taifa letu. Nikuahidi kwamba tashirikiana na serikali yako kwa lengo la kuongeza uwajibikaji na usimamiaji wa rasilimali za umma. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii kuishukuru ofisi yako kwa kutimiza ahadi tuliyopewa mwaka jana ya kunipatia waajiriwa wapya 25 ambao wamejikita katika fani za utaalamu wa mifumo ya TEHAMA, uhandisi ujenzi, nishati, madini na ukadiriaji majenzi. Waajiriwa hawa wametusaidia sana kuweza kuongeza wigo wa mawanda ya ukaguzi kwenye maeneo mbalimbali na kuwezesha ofisi yangu kufanya kaguzi za kitaalamu kwenye miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais, leo niko mbele yako hapa kutekeleza matakwa ya ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inayonitaka kuwasilisha kwako ripoti za ukaguzi kabla kuisha mwezi wa 3 kila mwaka. Mheshimiwa Rais, kabla ya kutekeleza jukumu hilo la kikatiba, naomba uniruhusu niseme kidogo mambo yanayohusu ofisi yangu na utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Rais, nilipokuwa nikiwasilisha taarifa ya ukaguzi ya mwaka wa fedha 2018-2019, niliahidi kuongeza wigo wa ukaguzi wa mashirika mengine 10 kwa kutumia ukaguzi wa ofisi yangu badala ya kutumia ukaguzi wa makampuni binafsi. Napenda kukuarifu kuwa katika mwaka wa fedha 2019-2020 ambao nawasilisha taarifa yake leo, nimetekeleza ahadi hiyo kwa kukagua mashirika yote 10 niliyoahidi kama ifuatavyo. Nimekagua Shirika la Nyumba la Taifa, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu, Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, Kampuni ya Ndege Tanzania, Chuo Kikuu cha Ardhi, Shirika la Umeme Tanzania, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Mamlaka ya Udhibiti wa Manunuzi ya Umma na Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.